Ndio eh? Tunaendelea na nasaha za dini leo siku ya Jumapili tarehe 7 mwezi Juni 2020 au 2020 ambao ni sawa sawa na mwezi 15 leo itakuwa mwezi 15 Shawwal eh? Wama husnu niyya, na ama uzuri wa nia au nia nzuri, wal ikhlasu lillah, na kumtakasia ibada zako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fadhalika min adhamil munjiyati wa ahammiha, ndio katika kubwa yenye kuokoa na aliyo muhimu zaidi eh? Wama husnu niyya, na ama nia nzuri, min idafati sifa ila almawsufi eh? Ni niyatun hasana, na ama nia nzuri, wal ikhlasu lillah, na kumtakasia Mwenyezi Mungu amal, fadhalika huko min adhamil munjiyati, ni katika kubwa yenye kuokoa, wa ahamiha, na leo muhimu eh? Qala Allahu Taala, minkum man yuridu dunya, pana miongoni nyinyi ambaye anayekusudia dunia, anaitaka dunia. Wa minkum man yuridu al-akhirah, na pana miongoni mwenu nyinyi anaitaka, anayekusudia akhira eh? Wakala Taala, wa man arada al-akhirah, na mwenye kuikusudia akhira, wasaa laha sa'yaha, akaihangaikia akhira, kuihangaikia kwake, wa huwa mu'minu, na yeye ni mu'min, faulaika kana sa'yuhum mashkura, haowe kuwe kuhangaika kwao ni kwenye kushukuriwa. Sawa. Man arada al-akhira, mwenye kuitaka, mwenye kuikusudia akhira, wasaalaha, akahangaikia, sa'yaha, kuhangaika kwake kote, halali usiku mchana ni ibada tu, sawa. Wa huwa mu'min, naye alikuwa ni mu'min, anaamini kuna Mungu kwa matendo na maneno. Faulaika, hawe, kana sayuhum, kuwe kuhangaika kwao, mashukuran, ni kwenye kushukuriwa. Wakala alayhi salatu wasalam, innamal amalu biniyati, kasi vinginevyo matendo yote huzingatiwa nia. Wa inama likulli mri'in ma nawa, hakika ana kila mtu kile alichokinuia. Wa inama likulli mri'in, kasi vinginevyo ana kila mja maana wa kile alichokunuia. Wakala salatu wasalam, inama, akasi vinginevyo, yubathu nasu, upelekwa watu au watafufuliwa watu, yubathu nasu, watafufuliwa watu, ala niyatihim, juu ya nia zao. Mlikuwa na nia gani na dini yenu? Mlikuwa na nia gani na maisha yenu? Mlikuwa na nia gani na watu wenu? Wakale salatu wasalam, man ghaza walam yanwi, yoyote mwenye kupigana vita, mwenye kujitolea katika vita, walam yanwi, na asinuilie vita, ila aqalan, melo vizuri, asinuie ila aqalan, upo ila lile ambalo amelitilia akilini, falahu manawa, njoo yake kila ambacho amekinuilia. Wakale salatu wasalam, niyatul mu'min khairun min amalihi, nia ya mu'min ni bora kuliko ile anachokitenda, kuliko ile ibada yenyewe. Niyatul mu'min, nia ya mu'min, khairu, ni bora, min amali, kuliko ibada yake. Wadhalika, na hivyo ni kwa nini? Liananiya, kwa kwamba nia, amalul kalbi, ndiyo ibada ya moyo. Sawa. Lianania, kwa kwamba nia, amalul kalbi, ni ibada ya moyo, iko ndani ya moyo. Walgalbu ashraku min aljawarihi, na moyo ndiyo kiungo kitukufu kuliko viungo vyote. Walgalbu, na moyo, ashrafu min aljawari, ndio kitukufu katika viungo. Fakana amaluhu khairan min amaliha, ikawa ibada ambayo iko moyoni ni bora min amali, kuliko ibada za viungo vyote vingine. Fakana amaluhu, ikawa amali ya moyo, khairan, ni bora, min amaliha, kuliko amali ambayo ipo katika viungo vingine vyote. Wali anania, na kwamba nia, tanfa bimujarradiha, inanufaisha kwa mujarradi wake wa hiyo nia. Wali anania, na kwamba nia, tanfa, inanufaisha, bimujarradiha, kwa mujarradi wa hiyo nia. Wa amalul jawari, na ibada hizi za moyo, biduni nia, pasi na nia, la tanfau laha, la naf'a laha, ndiyo hazina manfaa. Wa amalul jawarihi, na matendo ibada za viungo vyote, biduni nia, pasi na nia, la nafa laha, ibada hizo hazina manufaa. Waswali tu, mkono utafunga, mguu utasimama, sijui macho lakini hakuna swala.
Kama hamna nia. Wa fil hadith, na pana katika hadithi, mana hamma bihasanatin, mwenye kulikusudia jema, mana hamma bihasanatin, mwenye kulikusudia jema lolote, walam ya'malha, kisha asilitende, katabaha Allah, ataliandika jema hilo Mwenyezi Mungu, indahu, mbele zake, hasanatan kamila, jema moja lililo kamili. Fa alaika rahimakallah, jilazimishe wewe Mwenyezi Mungu akurehemu, bihusni niyya, jilazimishe wewe bihusni niyya, kuwa na nia nzuri, wa biikhlasiha, na kuitakasha hiyo nia, lillah, kumtakasia Mwenyezi Mungu. Wala ta'mal shay'an min at-ta'ati, wala usitende chochote katika toa, ila antakuna nawiyan bihi, ila iwe ni mwenye kunuia kwa toa hiyo, atakarubu ila Allahi, unanuia kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Sawa. Wala ta'mal, wala usitende shay'an, kitu chochote, min at-ta'ati, katika toa au miongoni mwa toa, min tab'idhiya, miongoni mwa toa, ila antakuna nawiyan, ila iwe ni mwenye kunuia, bihi, kwa toa hiyo, unuia atakarub, kujikurubisha, ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wabtighaa wajhihi, na kutaka au kutafuta radhi yake, watalabi ridahu, na kuitaka radhi ya Mungu, wa iradati thawabi al-ukhrawiyya, na kukusudia au kutaka thawabu za kiakhira. Sawa jamani. Waada bihi subhanahu ala tilka niyya, na ameaga, waada bihi amehesabu, waada bihi amehesabu, subhana Mwenyezi Mungu kutakatamani kwake, ala tilka twaa, juu ya twaa hiyo, min babil fadl, ni katika mlango wa fadl, wal minna, na kuneemesha. Wala tadkhulu fi shay'in, wala hakitaingia, wala tadkhulu, wala hakitaingia fi shay'in, katika chochote, min almubahati, katika venye kuruhusiwa hivi, hata al-akla wa shurba wa nauma, illa bas, wala tadkhul, wala usiingie kwa khitabu. Wala tadkhul, wala wewe mwanadamu usiingie, fi shay'in, katika kitu chochote, min almubahat, katika vitu vyenye kubihishwa vyenye kuruhusiwa, kina kuvaa kina kula, hata la akla masdari, mpaka kula, washurba na kunywa, wanauma na kulala, illa wataksida, isipokuwa ukusudie, bidhalika alisti'ana, ukusudie kutaka msaada, ala ta'ati llahi, juu ya toa ya kumtii Mwenyezi Mungu, wa husuli taqwiya, wa husuli taqwiya, na kupatikana kutia nguvu au kupata nguvu hivi kwa hicho, ala ibadatihi taala, juu ya kumwabudu kwake Mwenyezi Mungu hala kwa ametukuka. Fabidhalika, kwa kufanya hilo, talhaqul mubahat, utakutana na mambo yenye kubihishwa, bitwaati, yatakutana pamoja na nini? Na twaa. Yani mubahat vitakutana na twaati, vitakuwa ni kitu kimoja. Umeelewa vizuri eh? Umeelewa vizuri eh? Tunakwenda.
Ndio.
Fa inna lilwasail ahkam, akazina wasila hukumu, umeelewa? Almaqasidi, umeelewa? Fa inna lilwasail, akikazina pembejeo. Pembejeo ni wasila tunazosoma hizi tunazofanya, umeelewa? Fa inna lilwasail ahkam, zina wasila hukumu nyingi. Almaqasid, yenye kukusudiwa. Almaghabun, sawa, yenye kupunjwa, min hubni, miongoni mwa venye kupunjwa, fi husni niyya, katika uzuri wa nia. Walmaghabun, na mwenye kupunjwa, min hubni, kutokana na huko kupunjwa kunatokana, fi husni nia, amepunjwa nia, ndio maana akapunjwa makasid na manafi katika twaa. Waj'al laka fi ta'atika, jijalie wewe mwenyewe katika twaa yako, wa mubahatika, na katika mambo yenye kubihishwa kwako, jidalie niyatun kathira, nia nzuri tena nia nyingi zilizoswali hazizo nzuri. Yasul laka bikuli wahidatin minha, itakupatikania wewe kila moja katikazo thawabu ntamu, thawabu zenye kutimia, min fadlillah, kutokana na fadhili za Mwenyezi Mungu. Wama ajasta anhu, na ambazo utashindwa, minatuati wal khairat, katika toa na khairi. Wama ajasta, na zile ambazo utashindwa, anhu, nazo, minatuati wal khairat, wala mtatamakan, na usimakinike, usiweze, min fiilihi fanwihi, sawa, nuia kwazo, waazim, na azimia, ala fiilihi, juu ya kutenda, Indal istitaa, zamani au wakati utakapokuwa unaweza, eh? Wakuli bisidikin wa azmin wa salahi niyya, na useme bisidikin, kwa ukweli, wa azmin, na kuazimia, wa salahi niyya, na kusulihi kwa nia. Lau istata'tuhu, lau nitaweza, ningeliaweza, la fa'altu, ningeliafanya. Lau istata'tuhu, lau ningeyaweza, la fa'altu, ningeyafanya. Fakad yasulaka bidhalika thawabu lfa'il, ingelikupatikania wewe kutokana hivyo thawabu za mwenye kutenda. Sawa. Fakad yasulaka, ingelikupatikania wewe, fi nafsihi, ingelimpatikania yeye mwanadamu, eh? Fi nafsihi, katika nafsi yake, thawabu lfa'il, thawabu za mwenye kutenda, eh? Tumeelewana vizuri? Fakad yahsulu laka, itakupatikania wewe ulioelekeza, bidhalika, kwa kufanya hivyo, thawabu lfa'il, huyo thawabu za mwenye kufanya. Sawa. Kama balaghna, kama ilivyotufikiria sisi habari, anna rajula min bani Israil, kwamba mtu mmoja katika Bani Israil mara alipita fi wakti mujamaa, katika wakati wa mujamaa, watu wakiswali swala ya jamaa, ala kathban min ramali, umeelewa, juu ya kichuguu, kathbani kichuguu au kitita, min ramali, cha changarawe kile. Fakala fi nafsihi lau kanat hadhihi tuama, lau ingelikuwa mkusanyiko wa kokoto hizi changarawe zote ni chakula. Wakana na nkawa nina mimi luqmatuhu, tonge yake, ala nasi, ya kuwapa watu. Basi mwanaelewa, atamani zile changarawe ingelikuwa ni chakula, na yeka ana kijitonge pale cha kuwasaidia watu katika changarawe zile, lakini ni mchanga, umeelewa vizuri, wala si chakula chake, umeelewa, lakini nia yake ni nzuri, umeona, japo ingelikuwa mali yangu hii, mwasikia, lakini eh? Basi fa auha Allahu ila nabiyihim, Mwenyezi Mungu akapeleka wai kwa mtume wao watu hao bani nini, kwa ni Bani Israili, kulli fulani kad kabila Allahu sadakataka, ameikubali Mwenyezi Mungu sadaka yako, washakara laka, na amekushukuru. Kwa nini? Husna niyatika, uzuri wa nia yako. Maana watamani ungelikuwa una kitu ukawasaidia watu, mwanaelewa. Lakini leo sisi wamlaumu yule tajiri anayewasaidia watu, umeelewa? Ni mpumbavu, apoteze hela zake, apeleka hela tamta yule zikaliwe, sijui vitu gani. Kwani hela sizaliwa tu, kwani wakaswaje zaidi ya kuliwa? Baba roho mbaya, ungepewa wewe. Wa fil maathur, na katika maneno yalionakiliwa ima kutoka kwa mtume au